Unajua kuna vitu vimetokezea ambavyo msanii Harmonize amefanya ni vikubwa sana, lakini watu wamekaa kimya kama hakuna ambacho kimetokezea, na angefanya boss wao basi ingekuwa tafrani hapa mjini. Simtaki kumtaja ni nani, lakini nadhani ambaye ukiwa unafuatilia hii game ya muziki wa Bongo Flava umeshamfahamu hapa na mzungumzia ni nani. Angefanya yeye basi ingekuwa tafrani hapa mjini. Ni vitu ambavyo msanii Harmonize anahitaji pongezi kubwa sana. Kushika namba 1 mpaka namba 3 peke yake YouTube ni jambo kubwa, na huku ukiangalia wasanii wakubwa kubwa kama Alikiba, Zuchu wametoa ngoma. Pia sio jambo hilo tu, huko Malawi msanii Harmonize, Malawi kumradhi, ameweza kujaza uwanja mkubwa sana kule na tiketi zote zimekuwa zikiisha kwa sababu ya ukubwa wa msanii Harmonize. Hizi ni vitu vitatu ambavyo msanii Harmonize amevifanya ndani ya wiki hii, ni vikubwa mno, ni vitu ambavyo inatakiwa msanii Harmonize apewe pongezi kubwa na serikali, kwa sababu hakuna msanii ambaye amewahi kufanya vitu kama hivi, lakini watu wamekaa kimya. Hizi ni bifu za kutaka kumshusha msanii Harmonize, lakini kwa jitihada yake anaendelea kutoa ngoma kali na kuzidi kwenda juu zaidi.